So mimi ninge hiyo ndio kitu ya kwanza yenye alifanya kuondolea wazazi mzigo. Unajua kitambo ulikuwa unapeleka mtoto shule, huyo mtoto mpaka upigie chakula tena. Kila siku watoto wamekuwa wanabeba vitabu, wanabeba na chakula. Sasa hakuna mtoto kubeba chakula. Na mimi naambia for free, huyu gavana atakula tena kipindi kingine tena. Mimi nawaambia. Na mwenye atasimama na yeye atakuwa anafanya zero work. Atakuwa anafanya zero work. Mwenye atasimama anapinga Sakaja. Ukiangalia ni vigumu sana upate mtu ambaye amechaguliwa na UDA na anaenda kufanya kazi na watu ambaye anafanyaga na MCA wengi sana hapa Nairobi ni Waazimio, yani upinzani. Lakini Sakaja anajua kudili na hao watu. Example, enda saa hii uongelee vibaya kwa mheshimiwa Magoba hapa, umwambie Sakaja hafanyi kazi, utatolewa mbio. Kwa sababu anajua kufanya kazi na wao. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Na tena hata saa hii vile mnaona hivi, wakati alianzisha hiyo chakula, programu ya chakula shuleni, ujue kuna watu waliandikwa kazi. Watu wengi wanafanya kazi kupika chakula kile. So hiyo ndio kitu ya kwanza. Unajua ukisaidia tu mzazi na kitu kidogo tu namna hiyo, umeteka kura yake. Sasa saa hii Johnson Sakaja amechukua kura ya mzazi ambaye ni baba, amechukua kura ya mzazi ambaye ni mama.
Kuna swali?
Swali kwa wapi? Kuja uliza bwana.
Bwana, kuna watu wengine
Asante sana, Bwana Speaker. I want to ask the member in the floor this question.
Eh.
Unasema Sakaja ni mtu mzuri sana na anafaa apewe nafasi mara ya pili.
Sana sana. Yes.
Nataka nikuulize, wakati alileta gunzi auwe wenzetu katika maandamano, uliona hiyo kitendo ni kizuri sana? Ya pili, kuhusu huyu gavana yako ambaye unatusifia, unasema ameleta chakula, si ndio? Is that the only project he can do to make us satisfy as a people of Nairobi?
Nitakujibu. Ulisema walileta gunzi.
Eh?
Mimi nataka kukuuliza, nataka unionyeshe mahali inaonyesha kwamba yeye alileta gunzi.
Video, too many video.
Anionyeshe moja. Unionyeshe mahali Sakaja ametoka, anapea mtu pesa anasema aenda leta gunzi wakuje wapige watu Nairobi. Hiyo unikiletea hiyo mimi nitaridhika. Eh? Ukiniletea hiyo mimi nitaridhika.
Oyudo link mar Sakaja bwana.
Ah, ile ya pili ilikuwa gani?
Huyu mzee ni cartel.
Hiyo nimekujibu.
Huyu mzee amekuwa cartel mshirika.
Ile ya pili
Mzee ni kusahau tu.
Wewe umesahau?
mimi unajua kichwa changu inaenda fast.
Oh.
Ilikuwa aje? Nikumbushe bwana Spika.
Unajua ni mzee.
Inaenda pasta kusahau. Endelea na kuchangia.
Changia bwana.
Okay, I think nimekujibu.
Swali.
So kuna wakati no, bado sijamaliza.
Kuna swali pale.
Aliuliza ni program ya chakula tu peke yake ndio inafaa alete. Unajua kuna wananchi wengine kama sisi, eh? Hata mimi uniambia kwamba umeenda kutengeneza barabara, nataka unisaidie kitu tu on binafsi, yani on behalf, yani nione tu yenyewe hii yenyewe amesaidia mimi tu kabisa. Unasikia? Sasa hiyo ni kitu yenye alifanya tu, yani sasa asaidie tu wazazi wa Nairobi. Hiyo nimemaliza. Ama kuna swali lingine?
Kuna swali lingine pale member kwa nayo.
Uliza bwana.
Ukianza ulisema eti heri mwenye anaiba na anakuregeshea kidogo. Ni kweli kuwa unathibitisha kuwa Sakaja anaiba na anakuletea kidogo?
Ndio nilikuwa nakwambia wakati nisema si kusema Sakaja anaiba. Nilikuwa nasema wale wenye walikuwa wanaiba yote wanaenda nayo. Lakini huyu anakurudishia. Huyu anakurudishia. Nilimaanisha wale walikuwa wanaenda na kila kitu, lakini huyu anakurudishia, anakurudishia yako.
Anakurudishia.
Yani wakati nilikuwa naongea nilikuwa namaanisha ushuru yenye wewe unatoa, unasikia?
Unajua tena mnafaa muwe, si wengine mlisoma, inafaa muwe na kichwa chapu. Mlisoma kidogo. Yaani ushuru yenye wewe unatoa kwa kaunti ya government ya Nairobi unarudishiwa kidogo akota yake. Si ni vizuri?
Kwa hivyo yeye ni gavana ambaye ni mbunifu.
Hakuna mwizi hapo. Mimi sijasema gavana ni mwizi jamii. Kama ningesema jana ni mwizi, singesema yeye ni mzuri, atarudishiwa kipindi cha pili. So hiyo I think nimemaliza. Wacha niende kwa hii mada ya vijana kuoa. Mimi saa hii kulingana na Kenya vile iko, kulingana vile na uongozi huko, mimi siwezi fanya makosa naambia kijana oa saa hii. Kwa sababu ukimwambia oe atalisha nini huyo mwanamke jamii? Atalisha huyo mwanamke nini? Na ukiangalia ni vigumu sana kwa sababu hapa kwa bunge wengi wetu, mtu unatoka tu unatoka kwa nyumba unakuja unalala hapa, unalala hapa, alafu sasa usiku tena unaenda. Sasa ukuja hapo ulale kila siku kila siku siku na bibi yako kwa nyumba, ukienda unaenda mikono mitupu, jameni huyo mwanamke utakuwa naye? Na ni vibaya sana uambie mtu oa, alafu umdanganye aoe kulingana na vile maisha iko, alafu aweke mwanamke pale pale kwa ploti, alafu tena anyang'anywe tena, kesho yake anyang'anywe na mtu mwingine. Ni vibaya sana. Huyu mtu atakulia siku zake zote kwa sababu wewe ulimdanganya. Wewe ndio ulifanya akaoa na bibi akanyang'anywa. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nashauri vijana, msisukumwe sana na wazazi. Unajua saa hii hatuangalii mtoto. Sisi najua unaweza zaa, lakini tunaangalia huyo mwanamke ukiweka kwa nyumba, huyo mwanamke atakula nini? Kama wewe unafanya kakibora kidogo, una uwezo wa kuingiza kapesa kidogo at least 15,000 kwa mwezi. Mimi wewe nakushauri oa bibi. Lakini kama wewe unajua kwamba hauna, unafanyanga tu kazi ya kulala hapa kwa uwanja, my friend, mimi nakwambia usithubutu hata kidogo. Usijaribu hata kidogo. Kaa namna hiyo, ukae na maisha kama ya ndege, kwa sababu wewe ukiongeza mtu mzigo mwingine nyuma hautafaulu. Nimemaliza bwana.
Sasa.